Na idadi kubwa ya Wakenya wako katika hatari ya kukabiliwa na matatizo ya kifedha uzeeni kutokana na mipango duni ya kustaafu, huku ongezeko la umri wa kuishi, mfumko wa bei na gharama ya huduma za afya vikiendelea kuongeza mzigo wa kifedha kwa familia. Wakizungumza jijini Nairobi wakati wa warsha ya mafunzo kuhusu kujiandaa kustaafu iliyoandaliwa na kampuni ya bima, wadau walionya kuwa kutegemea marupurupu ya uzeeni pekee, msaada wa familia au akiba ya kibinafsi pekee hautoshi. Wafanyakazi wengi hususan katika sekta isiyo rasmi hawajasajiliwa katika mipango rasmi ya malipo ya ustaafu. Walihimiza Wakenya kuanza kuweka akiba mapema, kuongeza uelewa wa masuala ya kifedha na kupanga vizuri uwekezaji ili kuhakikisha hawatatiziki baada ya kustaafu.
The insurance companies have really gone out of their way to make sure that employers and employees know that this 12% that will be saved for your retirement will be basically be taken care of by companies like APA Life Insurance.
You need to be mindful of the fact that you are possibly going to, or probably going to live longer. That's the first thing. And secondly, you need to now start making contributions at a younger age, or contribute more while you're in the fortunate position to be able to contribute to that. And then that goes hand in glove with then providing the healthy base and making sure that from a health perspective, we're prepared to also live for that longer period.